Ndugu zangu wa Tanzania, mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipeji lipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Kuna ujumbe mzito ambao umeweza kuachiliwa kuhusiana na kiongozi wa mrengo wa upinzani, haswa kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu. Habari yake iko na uzito, imeweza kuachiliwa mara moja. Kuna madai kwamba Tundu Lissu analazimishwa kutoroshwa katika taifa la Tanzania kisiri, lakini habari hiyo imeweza kufutiliwa mbali. Nani amefichua siri hii? Naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye anaitwa John Heche ameweza kudai kwamba kiongozi wa chama hicho Chadema Tundu Lissu anatakiwa atoroshwe katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu amezuiliwa zaidi ya siku 270 sasa kwa kosa la uhaini bila ushahidi wowote kuhusiana na madai hayo, na serikali imekuwa ikimshawishi na kumlazimisha kumtorosha katika taifa la Tanzania kuelekea nchi nyingine tofauti, na wamekataa na kuapa ya kwamba hilo haliwezekani. Kuna ujumbe naomba kuusoma ili kuthibitisha na kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumza katika kanda hii. Kabla ni usome ujumbe huo, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, uweze kusubscribe na usambaze kanda hii kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Naomba kusoma ujumbe ambao umeweza kuwasilishwa vile umeandikwa na John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Ameanza kwa kusema hivi. Anaandika makamu mwenyekiti Mheshimiwa John Heche. Leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2025, mwenyekiti wetu ametimiza mwezi mmoja tangu mara ya mwisho alipoletwa mahakamani. Alikuwa ameanza ujumbe huu kwa kusema ya kwamba Tundu Lissu amekaa gerezani kwa mwezi mmoja sasa kufikia tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu bila kuonekana hadharani ama in public, kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 11 alipofikishwa mahakamani. Kwa nini hajarejeshwa mahakamani? Ni kwa sababu hamna ushahidi, anashitakiwa kwa kosa ambalo haliko la uhaini, kwa sababu kwa kesi yoyote ile lazima kuwe na uthibitisho na ushahidi wa kutosha ili kufungua mlango wa kesi kuendelea. Kwa sababu hamuna ushahidi wa kutosha, ndio maana amekaa gerezani pasipokuwa na kesi. Anaendelea akisema ya kwamba mlimkamata kwamba mna kesi, mna mashahidi na mmejiandaa kumaliza hii kesi. Watanzania wajue na dunia ijue kuwa huo uhaini unaofanywa na mwanasiasa anayekupinga kidemokrasia leo anakaa ndani bila sababu na hakuna kinachoendelea. Vyombo vyetu vya dola, mahakama zetu zinatumika kuumiza watu kwa malengo ya kisiasa. Anadai huku akitoa makosa ama akiukosoa uongozi haswa kwa vyombo vya dola na mahakama kwa kutumiwa kisiasa kuwawekea wengine kesi ambazo hazina msingi wowote. Anaendelea akisema ya kwamba unamwambia nani kufuata sheria wakati wewe haufuati sheria? Wanasema ya kwamba itakuwa ngumu watu wengine kufuata sheria kwa sababu serikali yenyewe haifuati hiyo sheria.
Anamaliza akisema ya kwamba sasa hapo penye nitatoa hiyo message ambayo tunaenda kuzungumzia tena zaidi. Anasema utawashawishi vipi wananchi kuamini na kuheshimu mahakama za aina hii? Nani anaweza kuja kuwekeza kwenye sehemu ambayo mahakama zake zinafanya mambo kama haya? Yaani anajaribu kusema ya kwamba hata investors watoke mataifa mengine waingie katika taifa la Tanzania, kuna uwezekano wa kuwekeza hela zao na kufungua makampuni ikiwa mahakama zinatumika vibaya, vyombo vya dola vinatumika vibaya. Anamaliza akisema ya kwamba mleteni mwenyekiti mahakamani au futeni huu uhuni wa kutumia mahakama kuumiza watu ambao mmeshindwa kujibu hoja zao. Mulete Tundu Lissu mahakamani kama mko na ushahidi wa kutosha. Kama hamuna, muachilie huru aende akaonana na familia yake, aende apokezwe matibabu vile iliweza kuagizwa. Sasa pointi yenye ilikuwa na uzito mkubwa ni hii ambayo amemaliza nayo. Mwenyekiti wetu sasa anamaanisha Tundu Lissu, kwa sababu huyu ambaye amechapisha haya ni mwenyekiti ama naibu mwenyekiti ambaye anaitwa John Heche katika chama cha Chadema. Anasema ya kwamba mwenyekiti wetu ambaye ni Tundu Lissu hatakubali ushawishi wenu wa aina yoyote. Hawezi kutoka nje ya nchi kama mnavyotaka, hapa ni kwao na hawezi kutoka kwa masharti yenu. Kumaanisha kulikuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba Tundu Lissu ametoroshwa kutoka taifa la Tanzania kuelekea nchi nyingine, lakini wamekataa ushawishi huo ambao amekuwa akipokezwa akiwa kwa gereza. Haiwezekani, atasalia kuwa katika Tanzania kwa sababu yeye ni Mtanzania, hakuna mahali ataenda. Kwa nini haya yote huenda yawe na msingi wa kiukweli? Umoja ama bunge la Ulaya liliweza kupitisha kwamba Tundu Lissu aachiliwe huru mara moja. Namba 2, apokezwe matibabu. Namba 3, akubaliwe kuonana na familia yake na kesi yake ifutiliwe bila sharti lolote. Sasa huenda serikali ya Tanzania imeshindwa ni kivipi itaanza kutimiza haya yote na kuweka njama vile inadaiwa na John Heche kwamba amekuwa ama serikali imekuwa ikimshawishi Tundu Lissu aondoke taifa la Tanzania ili ionekane picha halisi kwamba Tundu Lissu hayuko kwa gereza, ameondoka nchini Tanzania, lakini wameapa na kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, lazima atasalia kuwa Tanzania kwa sababu yeye ni Mtanzania, hakuna mahali popote pale ataenda, ila tu hakikishiwe usalama wake, ila tu tujue ukweli halisi wa mambo. Ikiwa hamna kesi ya kumshtaki kuhusiana na uhaini, aachiliwe mara moja. Kumaanisha haya yote ambayo yanaendelea kufikia sasa, Tundu Lissu aliweza kuzuiliwa kwa kosa la uhaini, na uhaini katika taifa la Tanzania ni kifo kwa sababu hamna dhamana yoyote ukipatikana na kosa la uhaini. Lakini Tundu Lissu amekaa gerezani pasipokuwa na kesi. Leo ametimiza mwezi mmoja bila kufikishwa mahakamani, kumaanisha hamna kesi ambayo inaendelea dhidi yake, kwa sababu kungekuwa na kesi angewasilishwa mahakamani na kushitakiwa na ushahidi ukatolewa. Ni nini hii ambayo inaendelea? Kwa hivyo wamekataa na kusema ya kwamba Tundu Lissu hakuna yule ambaye atamshawishi aondoke Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.